Wydad ni sehemu nzuri na inaweza ikawa ni mwanzo wake mzuri sasa wa kufikia ndoto zake za kucheza barani Ulaya, kwa sababu ukimuuliza Simon Msuva pia ana ndoto za kucheza nje ya Afrika.
Lakini umri unatosha.
Mpaka sasa ana umri wa miaka 27. Umri alionao ana uwezo wa kutimiza ndoto yake ya kwenda kucheza barani Ulaya. Wana akifanya vizuri msimu mmoja kwa mkataba wa miaka 4, lakini anaweza akafanya vizuri vilabu kutoka barani Ulaya vikaingia mezani na Wydad Casablanca wakaweza kumsajili, na moja kati ya vilabu ambavyo vimefanya vizuri hasa kwenye michuano ya Afrika. Nadhani pia msimu huu tutawaona watajipanga zaidi, kwa sababu msimu huu ameishia hatua ya nusu fainali, ambapo hatua ya nusu fainali hawa Zamalek na Al Ahly wanaingia fainali, wakati Raja Casablanca pamoja na Wydad wenyewe wanatupwa nje. Kwa hiyo ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri si kwenye ligi ya pale nchini Tunisia, lakini pia kwenye michuano ya Afrika, ina maana CAF Champions League, ambayo pia kuna watu mbalimbali kutoka barani Ulaya wanafuatilia haya mashindano ili kuweza kupata baadhi ya nyota ambao wanakuwa wanafanya vizuri kwenye mashindano haya. Simon Msuva akiwa Difaa El Jadida ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa muhimili mkubwa kwenye kikosi cha Difaa El Jadida. Hawajafanya vizuri sana akiwa pale, lakini yeye ameonekana kuwa na kiwango kile kile. Timu inapofanya vizuri anakuwa na kiwango bora, timu inapofanya vibaya anakuwa na kiwango bora. Tangu msimu wa 2017-18 ligi kuu pale nchini Morocco amecheza mechi 28, amefunga mabao 11. Hiyo ni msimu wa 2017-18, na alishika namba 4 kwenye orodha ya wafungaji bora ambao walikuwa wanaongoza kwenye orodha ya wachezaji. Lakini pia msimu wa 2018-19 ligi kuu ya pale pale Morocco alicheza mechi 28 na kufunga mabao 13. Akashika namba 4 kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu pale nchini Morocco. Bahati nzuri Difaa kipindi hicho msimu wa 2018-19 walifanya vizuri sana mpaka wakashiriki michuano ya CAF Champions League. Kwenye Champions League wakacheza mechi 6, yeye alifunga bao 5. Ni kiwango kizuri ambacho alikiweza kukionesha. Msimu wa 2019-2020, msimu uliomalizika hivi karibuni, mechi 28 amefunga mabao 5, ni kama ameshuka hivi, lakini ni mwendelezo ambao misimu miwili ambayo ya nyuma, msimu wa 2017 18, 18 19 amefunga mabao zaidi ya 10. Unaona ni moja wapo kati ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimili mkubwa kwenye kikosi cha Difaa. Msimu huu uliomalizika hakufanya vizuri sana kwenye ligi kuu, mabao 5 kwenye mechi 28, na corona ilikuja hapa ikaharibu. Nadhani ndio kitu ambacho kilisababisha ili aweze kuwa na wastani ambao sio wa kuridhisha. Lakini kwenda kujiunga na Wydad Casablanca, nadhani kwa upande wangu naona ni hatua nzuri sana, na amekuwa na mwendelezo mzuri. Ukiona mchezaji ambaye amekuwa consistency ile ya kuitwa kwenye timu ya taifa, nadhani tangu yupo Yanga pale ameenda Morocco kule, hakuna kocha yoyote wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye amekuwa anakuja kwenye kikosi aite kikosi cha timu ya taifa asimjumuishe Simon Msuva. Kwa hiyo amekuwa na kiwango kizuri sana, nadhani ni mwanzo mzuri sasa wa kutimiza ndoto zake za kucheza kule barani Ulaya. Lakini pia kuna bwana mdogo Nickson Kibabage pale kwenye klabu ya Difaa El Jadida ambaye naye ni Mtanzania. Kwa hiyo tuwapongeze pia Difaa El Jadida kwa sababu wenyewe ndo wamemuonesha, amecheza kwenye ligi ya Morocco pale, amepata shavu kwenda wa Wydad Casablanca, na Nickson Kibabage sasa ndo amebaki kuja kupata nafasi ili na yeye aweze kuonesha ya kwake. Mwisho wa siku tunaweza kuona klabu kubwa pale Morocco au barani Afrika inamsajili.
Okay. Sasa tukitazama katika michezo ambayo inaendelea African Cup of Nations qualification katika grupu A kuna mchezo kati ya Guinea na Chad. Dakika 86 Guinea inaongoza bao 1-0.
Naam.
Kwenye grupu E kuna mchezo kati ya Mauritania na Burundi. Dakika ni ya 90, 1-1.
Burundi wameshachomoa kwa sababu wakati tunaingia hapa Mauritania walikuwa wanaongoza.
Kunaongoza 1.
Naona Burundi tayari wamechomoa.
Okay. Dakika 88 kwenye kundi G, Kenya na Comoros.
Kenya na Komoro, na Komoro ndo walianza kupata bao. Naona Kenya na wenyewe kupitia kwa Masudi Juma amesawazisha mambo yako 1-1. Lakini pia kulizuka taarifa nyingine mtandaoni kuhusiana na beki wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Kenya kwamba Joash Onyango ambaye huyu kama nakumbuka kwenye mechi ya 1-1 na dhidi ya Yanga yeye ndiye alifunga bao la kusawazisha. Sasa baada ya hapo akaitwa kwenye timu ya taifa ya Kenya. Taarifa zilizokuwa zinazagaa kule nchi kwenye uandishi wa habari pale nchini Kenya walikuwa wanaripoti kwamba amepata maambukizi ya corona Onyango, lakini naona Dakika chache baadaye klabu ya Simba kupitia kwa CEO wao Barbara Gonzalez amekanusha taarifa hiyo kwamba ana majeraha ana ankle injury, ana majeraha ya kifundo cha mguu.
Oh.
Kwa hiyo zile taarifa ambazo zinazagaa kwamba amepata maambukizi ya corona sio za kweli. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kuhusiana na Joash Onyango ambaye hayupo kabisa kwenye kikosi cha Kenya ambayo ipo inacheza na Komoro.
Okay, lakini kundi I kuna Senegal na Guinea Bissau. Senegal inaongoza bao 2-0 dakika 87.
Na Sadio Mane tayari ndio katupia bao la kuongoza dakika 44. Kipindi cha kwanza kikamalizika wakiongoza bao 1, kipindi cha pili wamekuja wameongeza la pili. Kwa hiyo ni mwendelezo bado wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu kwenye msimamo mpaka sasa wapo vizuri. Kama watashinda mchezo wa leo watafikisha pointi 9. Ni mwendelezo mzuri wa timu ya taifa ya Senegal ambao kama unakumbuka fainali zilizopita Algeria anabeba ubingwa, wenyewe ndio walicheza fainali. Kwa hiyo wanaonesha umahiri wao kwamba bado wako vizuri.
Sawa, kwenye kundi J kuna mchezo kati ya Libya na Equatorial Guinea, wenyewe utacheza saa 4 kamili usiku wa leo.
Huu ndo nilikuwa nakwambia pale mwanzoni kwamba ndo kundi letu sasa hili la J. Libya tulishacheza nao wakatufunga kwa figisu, lakini tukawafunga Equatorial Guinea.
Kwa figisu kivipi sasa?
Walitufunga.
Kwa mbinde.
Kwa hiyo kwa tabu sana.
Ungesema angalau hata kwa mbinde. Kwa tabu mno. Lakini kufungwa sikufungwa tu.
Walitufunga ndo hivyo. Kwa hiyo mi leo nipo Equatorial Guinea.
Equatorial Guinea.
Umezungumzia michezo ya kimataifa, lakini pia kule barani Ulaya kuna timu za taifa na zenyewe zinaendelea kujiandaa. Lakini zimu linaendelea kuiandama klabu ya Liverpool.
Bwana wewe.
Beki mwingine kapata majeraha kwa taarifa ambazo zimetoka kwenye kambi ya timu ya taifa ya Uingereza, Joe Gomez.
Joe Gomez.
Kapata majeraha mazoezini
Na wakati ndo alikuwa anategemewa baada ya
kwenye Van Dijk kupata majeraha. Kwa hiyo taarifa hazijatoka zaidi kwamba majeraha ni ya kiasi gani, lakini Gareth Southgate ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya England atazungumza na waandishi wa habari na ataweka bayana vipi majeraha ya Joe Gomez labda amepata majeraha kiasi gani, lakini ameumia mazoezini. Kwa hiyo idadi ya wachezaji inaongezeka ambao wamepata majeraha. Joe Gomez, Van Dijk, hao wote ni mabeki wa kati ambao wote wamepata majeraha. Kama unakumbuka Van Dijk alipata majeraha na amefanyiwa upasuaji. Jana tulikuja na taarifa ya Trent Alexander-Arnold naye kupata majeraha. Thiago Alcantara naye ana majeraha. Fabinho pia ni mchezaji ambaye ana majeraha. Chamberlain naye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameandamwa na majeraha tangu anatoka Arsenal anakuja Liverpool, lakini bado mambo hayajakaa sawa. Kwa hiyo Liverpool bado zimwi la majeraha linaendelea kuandama.
Sawa, na Harry Kane huenda akavunja rekodi. Wana majuzi kafunga bao lake la 200 na anakwenda sambamba na Michael Owen kama unamkumbuka vizuri, alikucheza Liverpool, Real Madrid, bao lake la 200. Lakini kuna wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri kama Jermaine Defoe ambaye aliwahi kufunga mabao 162. Mkali mwingine alikuwa ni Robbie Fowler. Jamaa alikuwa mbaya huyu. Manuel utafikiri amebandikwa, lakini alalalalalalala.
Uwanjani ni hatari.
Ni hatari sana. Na kwa umri wa Harry Kane huenda tukamwona anafanya vitu vizuri zaidi ya hawa mastriker ambao tumewazoea.
Kwa sababu mpaka sasa ameshaingia kwenye 10 bora. 10 bora ya wafungaji bora wa muda wote wa Premier League. Mpaka sasa amefunga mabao 150 kwenye Premier League peke yake. Yaani hapo sio kwenye mashindano mengine. Akiwa anashika nafasi ya 9 mpaka sasa, lakini kwenye 10 bora hiyo analingana na Owen. Owen ambaye naye alifunga mabao 150 kwenye Premier League, yani kwenye historia ya ligi kuu ya Uingereza. Hawa ni 10 bora ambao tayari wenyewe wengine wameshastaafu, wengine wanacheza, lakini mmoja wapo ambaye bado anacheza ni Harry Kane. Lakini pia kuna mtu kama Sergio Aguero ambaye mpaka sasa anashika nafasi ya 4, amefunga mabao 180 kwenye Premier League, lakini wengine tayari wameshastaafu. Mfano anayeongoza Alan Shearer tayari ameshastaafu ambaye alifunga mabao 260, wakina Wayne Rooney ambaye alifunga mabao 208 tayari kashastaafu. Andre Cole ambaye alifunga mabao 187, nafasi ya 4 ndio yupo Aguero ambaye bado yupo anacheza. Frank Lampard ambaye alifunga mabao 177 tayari sasa hivi ni kocha. Thierry Henry sasa hivi ni kocha, alifunga mabao 175. Kwa hiyo Harry Kane umeniuliza kwa umri alionao, anaweza akaendelea kufanya Bado ana umri ambao unaruhusu. Mpaka sasa ana umri wa miaka 27.
Tuhakikishe
Naam. Analingana na Simon Msuva.
Simon Msuva, lakini kwa Msuva kunaambia anaenda
Uwezekano upo.
Sikatai, maanake Mungu mpa mtakaye na umnyima mtakaye.
Naam.
Kwani ukumuona ile goalkeeper, kuna timu moja ilienda kucheza na Manchester United, ilikuwa ni kwenye Carabao FA. Goalkeeper mnene kama meza hii, alafu yuko golini anakula baga.
Hata Thiago Silva alikuwa na hajawahi kucheza EPL. Lakini miaka 36 amekuja kucheza Chelsea. Ndoto imekamilika ya kucheza EPL.